Master. Emamu, emama kujukoniomo, emamu, emama kujukoniomo. Anakili, emama kujukoniomo, emamu, emama kujukoniomo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 7, neno la Mungu linatuambia kwamba what other nation is so great as to have their gods near them the way the Lord our God is near us whenever we pray to him. Inatuambia kwamba kuna taifa gani lililo kuu ambayo Mungu wao ako karibu na wao, jinsi Mungu wetu alivyo karibu na sisi kila wakati umuitapo Bwana anashuka na anatuonekania. Katika asubuhi ya leo nataka tukaweze kuhisi nguvu za Mungu katikati yetu, na tuamini kwamba huduma ya Roho Mtakatifu inatenda kazi katikati yetu katika asubuhi ya leo. Ni kwa sababu hapana hiyo taifa, hakuna hiyo taifa isipokuwa ni sisi ambao tunajua Mungu aliyo hai, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, ambao tunakiri katika asubuhi ya leo ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye kutukaribia aliye karibu na sisi kama vile Mungu ulivyo. Emamu, emama kujikoniyomo, emamu, kujikoniyomo, emamu, emama. Tuinue zote mikono yetu tunapokiri mwimbo huu ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Na kweli hakuna Mungu, hakuna miungu mingine ambayo Mungu wao ambao inafanya taifa kuwa kubwa vile sisi tulivyo. Wakati tunapomuita Mungu, Bwana anashuka na anatutembelea. Emamu, emama kujukoniomo, emamu, emama kujukoniomo, emamu, emamu. Baba Mungu, katika jina la Kristo Yesu, ni ukiri wetu tunapokuwa mbele zako katika asubuhi ya leo ya kwamba hakuna wa kufananisha, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe ni Mungu wa pekee tangia ulipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hakuna yule wa kufananisha na uweza na ukuu wako. Hakuna yule wa kufananisha utendaji wako wa ajabu katika maisha yetu. Asante Kristo Yesu, ni kwa sababu unatupenda, unatujali, unatuwasia yaliyo mema, hata ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, tunajiachilia mbele zako tukikiri ya kwamba hapana Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe, hatuna kufananisha wala wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu ulio pekee, ni wewe tu uliye mwaminifu, ni wewe Mungu uliotuumba sisi Ya mikono yako. Na kwa hivyo Mwokozi, tunaomba kwamba njoo ukastarehe katika mioyoni mwetu. Njoo Bwana ukatukuke katika ibada ya siku ya leo. Njoo Bwana ukatende yale ambayo wewe peke yako uwezaye kuyatenda katika maisha yetu. Hudumia kila nafsi mahali hapa katika jina la Yesu. Gusa maisha ya kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu. Hata kupitia kwa neno lako ambalo tunaipokea sasa hivi, tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu katende yaliyo yako. Bwana, jifunue kikamilifu, ni kwa ajili ya kila nafsi mahali hapa. Neema yako na ushindi wako uwe pamoja na watoto wako. Asante Kristo Yesu, maana unaitwa Mungu na unaitwa Baba. Kupitia jina la Kristo Yesu